Shalom, mahali popote unapotufuatilia, Mungu akubariki sana. Nataka kuzungumza na mtu mmoja ambaye anamwamini Mungu, lakini moyo wako ni kama inafika sehemu unachoka, ni kama inafika sehemu unataka kukata tamaa. Sikiliza nikwambie jambo hili moja, na nataka kuomba nawe pamoja pia. Ukifungua kitabu cha Hesabu 23 mstari 19, anasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiza. Kama neno hili moja, yamkini umechoka, umekata tamaa, hata tena imani yako haipo hapo kama ilivyokuwa mwanzo. Ukiangalia ile unalopitia, ukiangalia ile ambalo unamwamini Mungu kufanya, ni kama unaona kama haiwezekani tena. Lakini mwambie jambo hili moja, Mungu anasema katika neno lake, je, ni mwanadamu hata aseme uongo? Akiwa amesema atafanya ile ambalo umemwamini nalo, nikwambie jambo hili moja, atalitenda. Cha msingi ni jambo hili moja, hebu zidi kuongeza imani yako, hata kama haiwezekani kuamini, hebu lazimisha kuamini, kwa sababu kumbuka, Mungu na imani ni mapacha. Mungu hawezi kufanya jambo pasipo imani. Anaitarajia tena imani yako, anaitegemea tena imani yako iinuke tena ili afanye jambo juu ya maisha yako, kama Mungu wa Israeli aishivyo. Narudia, Mungu si mtu, anasema kitabu cha Hesabu, Mungu si mtu, si Juma, so Franki, so Asha, so Ana, hata useme uongo. Ikiwa ameahidi atatenda kwako. Nikwambia jambo hili moja, amini atatenda. Na nataka niombe nawe jioni ya leo, nataka niombe nawe mchana wa leo, mahali popote unapotutazama, ni kama ni asubuhi, ni mchana, ni jioni, kama Mungu wa Israeli aishivyo. Mahali unapopitia, mahali ambapo umechoka, umekata tamaa, Bwana inue imani yako tena upya. Bwana inue imani yako tena upya katika jina la Yesu Kristo. Bwana inue imani yako tena upya katika jina la Yesu Kristo. Mahali ambapo umekwama, mahali ambapo umechoka, mahali ambapo unapoona kwamba haiwezekani tena, Bwana akupe kuona kwamba inawezekana tena. Akufungulie mlango, akufungulie mlango. Mahali ambapo umesimama, mahali ambapo umechoka, mahali ambapo unaona haiwezekani tena, Mungu akufungulie mlango, Mungu akufungulie mlango, Mungu akufungulie mlango, Mungu akufungulie mlango. Maana yeye sio mtu hata aseme uongo. Amesema, ikiwa amesema atakubariki, atakubariki. Ikiwa amesema atakuponya, atakuponya. Ikiwa amesema atakupa watoto, atakupa watoto. Ikiwa amesema atakupa huyo mume, atakupa huyo mume. Ikiwa amesema atakupa huyo mke, atakupa huyo mke. Ikiwa amesema atakupa amani katika ndoa, atakupa. Katika jina la Yesu Kristo. Kila ambacho unamwamini nacho Mungu, ninakutamkia katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu. Maana Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Katika jina la Yesu Kristo. Shalom, nakupenda. Amini imekuwa kwako. Amen.